Wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka yatakapokufikia wewe mauti. Al-yaqin hapa ni al-maut, yaqini ni mauti. Sasa wewe hujafa, bado uko hai, waacha vipi kufanya ibada? Na siku zote kinachoangaliwa kwa mwanadamu katika matendo anayoyatenda ni hatima yake. Innamal a'malu bil khawatim, hakika hapana vingine, matendo yote huzingatiwa mwisho. Mwisho wako ulikuwaje wewe? Pengine miaka yote hiyo ulikuwa wewe ukifanya ibada, ukidumu katika sala, ukijiepusha na maovu miaka yote, ukaja ukaharibikiwa mwishoni, waliyadhu billah, ikawa mwisho wa umri wako wewe huswali, mwisho wa umri wako hufungi, hauko barabara katika ibada. Inazingatiwa pale mwisho ulipoishia wewe. Utakwenda kwenye kundi gani pale utakapoishia wewe? Annasu yub'athuna ala ma matu alayhi, ndivyo anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu watafufuliwa siku ya kiyama kwa yale waliofia. Kama umekufa katika hali ya ulevi, utafufuliwa katika kundi la walevi. Kama umekufa hali ya kuwa ni tariku salah, utafufuliwa pamoja na kundi la matariku salah, wenye kuacha kusali. Kama umekufa katika ashirku billah, kwenye mizimu huko, kwenye matambiko huko, ukafia huko, utafufuliwa pamoja na mushrikun, waliyadhu billah. Na kama umekufa katika ibada ya sala, au umekufa katika siyam, au umekufa katika haji, basi utafufuliwa pamoja na watu hao.